Uliona video ya mtoto wako ilienda viral akiongea baba hatopona, ikawasikitisha Watanzania wengi sana na wengine.
Yeah.
Hiyo vipi na yeye so far amekuona anasemaje familia kiujumla?
Yeah. No. So umesema yule mtoto, watoto hawajui watu wakubwa wanapitia nini. Unaona? Lakini baada ya kuongea hivyo tukakutana naye akanielewa kwa sababu mimi si ati nifanye uchaguzi niwe mgonjwa au afya yangu. No, it is not my choice. Kila mtu ana, everybody goes sick. Unaona? So yule akiwa anaongea alikuwa anaongea kitoto, yani anamhurumia baba wake pia, sawa? But that is family business anyway.
Yeah.
Kwa kumalizia.
Mbona naongea sana kwenye
Yeah.
Sawa, kwa kumaliza, of course pia tuliona mtoto wako alisema kwamba sababu kubwa wewe kupata changamoto ni ulevi wa kupindukia, lakini pia alienda mbali na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wamepelekea wewe kuweza kuumwa ni marafiki zako wa karibu ambao mara nyingi wamekuwa hawakushauri vitu vizuri, wamekuwa nakushauri starehe sana, kunywa, lakini pia kutumia pesa zako.
Yeah. Yeah.
Aba, mtoto wako alisema hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya Jose Chameleone kujikuta akiwa kwenye hali mbaya ya kiafya kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yanamkabili, ilifikia hatua mtoto wake akawa anazungumzia hiyo hali kama hali ngumu sana, na akiwa na hisi ya kwamba inawezekana fika kusiwe na maisha mengine tena, yaani baba yake akafariki kabisa kwa ugonjwa ambao ulikuwa unamtesa. Leo kupitia exclusive interview ambayo imefanyika baada ya Jose Chameleone kutua nchini Tanzania na kuyapokea mapokezi mazito ambayo yalikuwa yanaongozwa na kama mnavyojionea kupitia video hii, ambapo mwanamuziki kutokea nchini Tanzania nguli na moja kati ya mastaa wakubwa wa kibao cha starehe, namzungumzia Ferooz, alipata nafasi ya kuweza kwenda kumpokea pale airport, na alipoenda kumpokea bwana, kukawa na waandishi wa habari ambao walikuwa wanamuuliza baadhi ya maswali yanayohusiana na ile kauli ya mtoto. Vipi aliichukuliaje? Nini kinaendelea kwenye upande wa mahusiano baina yake yeye pamoja na yule mtoto? Kama unavyojua, baadhi ya watu especially ndugu zetu wakiona mtoto anazungumza visivyoeleweka huwa wanamaliza na undugu kabisa. Jose Chameleone anayo haya ya kuzungumza, wana has billion.
Uliona video ya mtoto wako ilienda viral akiongea baba hatopona, ikawasikitisha Watanzania wengi sana na wengine.
Yeah. Yeah.
Hiyo vipi na yeye so far amekuona anasemaje familia kiujumla?
Yeah. No. So umesema yule mtoto, watoto hawajui watu wakubwa wanapitia nini. Unaona? Lakini baada ya kuongea hivyo tukakutana naye akanielewa kwa sababu mimi si ati nifanye uchaguzi niwe mgonjwa au afya yangu. No, it is not my choice. Kila mtu ana, everybody goes sick. Unaona? So yule akiwa anaongea alikuwa anaongea kitoto, yani anamhurumia baba wake pia, sawa? But that is family business anyway.
Yeah.
Kwa kumalizia.
Mbona naongea sana kwenye
Yeah.
Sawa, kwa kumaliza, of course pia tuliona mtoto wako alisema kwamba sababu kubwa wewe kupata changamoto ni ulevi wa kupindukia, lakini pia alienda mbali na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wamepelekea wewe kuweza kuumwa ni marafiki zako wa karibu ambao mara nyingi wamekuwa hawakushauri vitu vizuri, wamekuwa nakushauri starehe sana, kunywa, lakini pia kutumia pesa zako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aba, mtoto wako alisema hivyo.
Yeah, tasema hivyo lakini hivyo maisha ilivyo. Me, I cannot live without friends. You know, rafiki mbalimbali. I have poor friends, I have rich friends, I have useful friends, and I have useless friends. So, and mi sina uchaguzi. Unaona, lakini kiukweli he said what he knows, what he feels. Na mimi baada ya kusikia hilo aliyosema nikarudi back to my friends nikamwambia they should make it right, warekebishe hiyo mambo. Hiyo maneno lazima tuwe kwenye page moja. Yeah.
Sawa, ugonjwa umepelekea, iliandikwa rumors, umepelekea kushuka kiuchumi kwa Chameleone. Hiyo ni kweli ama ni vitu vinaandikwa?
No, that's not correct. That's not correct. Yeah.
Okay, na neno moja kwa umepoteza watu wa karibu kwa kipindi ambacho pia ukiwa mgonjwa na wengi walikuwa karibu kwako, unaweza kusema neno gani kwao, kwa familia na watu wengine ambao wanawafahamu hao watu?
No. It's such a bad feeling. Kupoteza mtu ni kitu kibaya, au sio? And sisi tuna mpango wetu, vile nilimwambia kwenye shida zenyewe, tuna mpango wetu na Mungu ana mipango yake. So everything, kila kitu ambacho naona hapa duniani kinachofanikiwa, Mungu ndiye amepanga.
Pango.
Sasa akipanga, yani tunaendelea.
Wenyewe wanasema mambo ni mengi, lakini muda Ni mchache. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea kwenye mahusiano kati ya baba pamoja na mtoto wake. Namzungumzia Jose Chameleone pamoja na mwanaye. Ninayo kazi moja tu ya kuendelea kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na of course nitakuwa nikiendelea kufanya hivyo masaa 24. Uendelea kuwa sehemu ya Has_billion ili pia uendelee kuzipokea update ambazo nitakuwa nimezipokea na kuzileta kwa ajili yako.
But that is family business anyway.
Kwa kumalizia.
Mbona naongea sana kwenye
Sawa, kwa kumaliza, of course pia tuliona mtoto wako alisema kwamba sababu kubwa wewe kupata changamoto ni ulevi wa kupindukia, lakini pia alienda mbali na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wamepelekea wewe kuweza kuumwa ni marafiki zako wa karibu ambao mara nyingi wamekuwa hawakushauri vitu vizuri, wamekuwa na kushauri starehe sana, kunywa, lakini pia kutumia pesa zako. Aba, mtoto wako alisema hivyo.
Yeah, kasema hivyo, lakini hivyo maisha ilivyo. Me, I cannot live without friends. Rafiki mbalimbali. I have poor friends, I have rich friends, I have useful friends and I have useless friends. So, and mi sina uchaguzi. Unaona, lakini kiukweli he said what he knows, what he feels. Na mimi baada ya kusikia hilo aliyosema, nikarudi back to my friends, nikamwambia they should make it right, warekebishe hiyo mambo. Hiyo maneno lazima tuwe kwenye page moja. Yeah.
Sawa, ugonjwa umepelekea, iliandikwa rumors, umepelekea kushuka kiuchumi kwa Chameleone. Hiyo ni kweli ama ni vitu vinaandikwa?
No, that's not correct. That's not correct. Yeah.
Okay, na neno moja kwa umepoteza watu wa karibu kwa kipindi ambacho pia ukiwa mgonjwa na wengi walikuwa karibu kwako, unaweza kusema neno gani kwao, kwa familia na watu wengine ambao wanawafahamu hao watu?
No. It's such a bad feeling. Kupoteza mtu ni kitu kibaya, au sio? And sisi tuna mpango wetu, vile nilimwambia kwenye shida zenyewe, tuna mpango yetu na Mungu ana mipango yake. So everything, kila kitu ambacho naona hapa duniani kinachofanikiwa, Mungu ndiye amepanga.
Pango.
Sasa akipanga, yani tunaendelea tu.
Ilibidi ajue hii nyimbo kwa kweli. Safi sana. Wakati napata taarifa nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna mwanangu akaniambia, mwanangu hii show kamia. Piga vizuri. Nikasema safi. Hiyo sasa sherehe kama hizi, hafla za kiserikali hizi, unajipanga vizuri, umeingia kidogo unasikia asante Harmonize. Diamond jiandae, inatosha, twende na muda. Kwa hiyo nikasema Mungu aniongoze. Asante sana. Sekta ya habari kiukweli, tuwapongeze, makofi kwanza. Tuwapongeze, kazi ni kubwa, ingawa kuna muda anapitia mengi, lakini kazi ni nzuri. Kuna muda mtu anatangaza habari, mitambo inagoma. Na wanaanzaga vizuri kabisa. Makofi. Makofi kwa mama yangu Gertrude Mongella. Wa nyumbani kabisa. Wa nyumbani kabisa. I say. Wacha mawe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. Hapo ana ulinzi wa watu kama 50 hivi kwa ajili yake tu. Kule nyumbani Ukerewe. Safi kabisa. Yupo vizuri, nashukuru sana. Barikiwe sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapitia mengi. Kuna muda anatangaza habari, mitambo inagoma. Wanaanzaga vizuri kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa wananchi wa Muheza kulinda miundombinu ya maji wasaidie wao na vizazi vyao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanapitia mengi kiukweli. Wanapitia mengi, tuwapongeze sana. Halafu hii kazi ya utangazaji, uandishi wa habari mimi siwezi binafsi kwa sababu inabidi umaintain professionalism yako. Ukipewa habari inabidi usikilize kwa makini. Kama inachekesha usicheke, usilie pia, kaa katikati. Mimi nisingeweza. Unasafiri unaenda mikoani huko Mwanza, Arusha kumhoji mtu. Mtu unamhoji anakuambia ameshawahi kumuona Yesu live. Na inabidi usicheke.
Anakwambia Yesu akija anapanda gari lake na anafunga na mkanda kwa ajili ya usalama. Kweli? I say professionalism. Safi kabisa. Na sisi comedians tuna advantage kwamba material yanatoka kichwani kwangu yani. Yaani naandika na yapeleka. Media kuna source moja alafu wote mnaenda pale pale. Mshindi ni yule mwenye headline nzuri. Kwa mfano mimi hapa wataandika labda Leonardo atumbuiza mbele ya rais. Mwingine ataandika Leonardo aperform Kalam Awards. Mwingine anakuja anaandika Leonardo uso kwa uso na Samia. Wewe utaenda wapi unadhani? Maana watauliza imekuwaje uso kwa uso? Leonardo si mchekeshaji huyu huyo? Lazima watauliza. Kwa headlines hapo. Competition ipo hapo. Kwa Mheshimiwa Rais nikupongeze kwa kazi kubwa. Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stories za watoto wako sisi. Nikupe umbea tu. Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo. Maana gym sana. Wamefungua gym nyumbani sasa hivi kwa ajili yao wote wawili. Sawa tumeambiwa tubebe gramu ila sidhani kama ni nzito kiasi hicho kiukweli. Asante sana, asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.